لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. فصل إلهي سلم عليه وآله بسائر شؤون ما بطن وما ظهر. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الله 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 الله.
نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونشكره على.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Nyoyo zetu, nafikiri Kiswahili mnafahamu hata kama kidogodogo, sina ile Kiswahili nyo nyingi ile, sina ile Kiswahili kidogodogo, nafikiri mnafahamu. Tunafurahi sana kuja mji kama hii, mji watu wake wazuri, watu wake wako na furaha. Unaweza kwenda mji, unaingia kwa mji, unaona watu wote wamekasirika, watu wote wamefurana. Unajua kufurana, unaona mtu amefurana, amekasirika, hujui amekula, hakula, amefunga, hakufunga. Lakini tumekuja katika mji kama hii, mji watu wazuri, tumepokewa na dhikrullahi, kumtaja Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, ni neema kubwa. Tumeingia kuswali Juma, alhamdulillah, tumemsikia khatibu wetu amezungumza vizuri, ametuambia habari ya Katonda ya kuwa ametuamrisha tufunge mwezi wa Ramadhani. Ametuzungumzia Kiganda, nyingine tumefahamu, manake tunajua kama zile Katonda Katonda na kama dini ya Katonda ni Yeka, tunajua jua hizi kidogo tumesikia. Kisha amefanya sunna imamu ambao kwamba ndiyo inayotakikana katika sharia. Mwanzo inahutubiwa hutuba ambayo kwamba watu wanafahamu, anahutubu kwa lugha ya Kiganda, sijui watu wamefahamu. Kisha amehutubu kwa lugha ya Kiislamu ambao kwamba kila kitu kina lugha yake, kila nchi ina lugha yake. Tanzania lugha yake ni Kiswahili, Kenya lugha yake ni Kiswahili, Uganda pia lugha yake ni Kiswahili, lugha yake pia ni Kiganda. Kila ukienda Somalia lugha yake ni Somalia, Arabuni lugha yake ni Kiarabu, China lugha yake China, Japani lugha yake Japani. Uislamu lugha yake Arabu. Uislamu lugha yake ni Arabu. Sasa wewe Muislamu ni lazima ujue lugha ya Kiarabu kwa hadithi ya Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam aliposema, ahibbul araba litalath, pendeni lugha ya Kiarabu kwa namna tatu. Tunasema pendeni lugha ya Kiarabu kwa sababu tatu. Kwa sababu mtumi lianni arabi, kwa sababu mtumi ni Mwarabu. Wal Qur'anu arabi, na Qur'ani lugha yake ni lugha Kiarabu. Wa lughatu ahlil janna fil janna arabi, na lugha ya watu wa peponi ndani ya peponi ni lugha ya Kiarabu. Sasa wewe ukisema ule khatibu kwa nini kuongea lugha ya Kiarabu, ule khatibu amekosea, kwa nini asimalize lugha ya Kiganda? Je, huku peponi wewe Utamfuata huyu imamu amwambie bwana, twende, huyu mtume ameongea na mimi, lakini mimi hapana fahamu lugha ya Kiarabu. Kweli atakufuata wewe? Ataangalia starehe yake, ataangalia mambo yake. Wewe ni lazima, kama unataka ingia peponi, wewe ni lazima uongee lugha ya Kiarabu, na ni ndiyo sunna alivyofanya huyu imamu. Mwanzo ameongea na lugha watu wamefahamu khutba, kisha ameongea katika lugha ya swala ya faradhi, kwa sababu swala ya adhuhuri ni raka nne. Swala ya adhuhuri ni raka. Siku ya Juma tunaswali raka ngapi? Mbili. Hizi raka mbili ni zipi? Nyingine zimeenda wapi? Zimeruka. Raka ni nne, mbona umeswali mbili? Mbili imechukuliwa na hutuba mbili. Ile mbili imechukuliwa na hutuba mbili. Sasa wewe ndani ya swala unaongea lugha ya Kiarabu au ya Kiganda? Lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo hutuba inapasa katika mimbar iongewe kwa lugha ya Kiarabu, kwa sababu huwezi kusema katika swala ukisema lakini sisi tunataka tufahamu vile tuna khutba inaongea. Hii si khutba, hii ni ibada. Hizi khutba mbili ni ibada, ni lazima ufanye vile ilivyokuja, vile alivyoongea. Lakini unasema lakini watu nataka khutba ifahamu. Hii si mambo ya kufahamu, hii ni mambo ya ibada. Na ukisema kila kabila itatoa lugha yake, utatupa tabu sana. Wewe ukienda Indonesia, ule mwenye Indonesia akiongea lugha ya Kiindonesia kweli wewe utasikia? Wewe ukienda China, ule mwenye lugha ya Kichina akiongea wewe utafahamu? Huwezi fahamu. Na Mganda, hata sisi hapa, ule alipoongea shekhe letu imamu wetu, si hatukufahamu, lakini alipoongea lugha ya kitaifa ya Kiislamu sote tumekuwa saizi moja, sote tumekuwa sawa sawa wenye kufahamu. Ndio Uislamu unataka watu wawe ni sawa sawa, hakuna kubaguana. Alhamdulillah, tumemsikia imamu ameongea vizuri, tena kwa Kiarabu iliyokuwa mzuri, tena fasaha, amesoma na Qur'ani, tukamsikia na imamu wetu naye alivyoswalisha, alhamdulillah, ameswalisha vizuri, amesoma na bismillahir rahmanir rahim. Takbir! Nyinyi kupata watu kama hawa na kuwa katika hii ni neema, ni neema kubwa. Hii ni neema kubwa, lazima mshukuru nyote, muinue mkono mseme alhamdulillah kwa nguvu. Mimi sija bado hapana furahi ndani ya moyo, hapana naona nyinyi mnasema alhamdulillah kwa nguvu.
Tuseme kwa nguvu, mwogere n'amaanyi.
Nini ni neema ya kuwa mumeswali kwa swala ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wa sallam alivyoitaka. Kisha imamu pia ametusomea kunuti. Tasema kwenye swala ya Juma iko kunuti. Kunuti iko. Kwani hii swala ni nini? Swala ya Kiarabu ni dua. As-swala bi maana ad-dua. Hii swala ni dua. Sasa katika dua ukileta dua kuna makosa gani? Lau kama ndani ya swala akalisema jamaa, akainuka akabadilika akaangalia jamaa, sasa mchange, watu hawajapata futari, msikiti atakujengwa, madrasa, hata sema ndani ya swala analeta mambo ya michango michango, swala imeisha. Lakini ndani ya swala ameleta kunuti. Je, ni nani katika sisi ambao kwamba hana shida? Hii kunuti ni dua. Unasema Allahumma hdina fiman hadaita wa afina wa tawallana fiman tawallaita wa barik lana fima ataita wa qina sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alayka wa innahu la yu'izzu man adaita wa la yadhillu man walaita tabarakta rabbana wa ta'alaita falakal hamdu ala ma qadaita wa nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilayk. Ni dua. Je, ni nani ambao kwamba hana shida hapa? Kuna mtu hana shida? Nani ambao kwamba hana deni?
Nani ambao kwamba hana ugonjwa barobaro, hamutaki kuoa nyinyi? Ha? Hii barobaro inataki kupata bibi mzuri, hamtaki bibi wazuri? Nataka hata wanawake pia, wasichana pia wanataka wapate mabibi, mabwana bwana wazuri, nataka na mume ni kuoa, na wengine pia mmoja pia haitoshi, wanataka wapate ya pili. Usiogope pili, wamesikia. Nataka upate ya pili, nataka upate ya tatu, nataka yote. Ni shida hii, ni dua. Lazima tuombe kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aondoe shida ambao kwamba ziko ndani ya nchi zetu. Nchi zina shida, maisha imekuwa magumu, pesa imekuwa hakuna, amani imekuwa hakuna. Lazima tuombe amani katika nchi zetu. Nchi tunaona vinaelekea kwenye vita, kila nchi kuanzia Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda. Leo tunasikia Rwanda na Uganda wanachokorana chokorana. Lazima tuombe Mungu kwenye swala, Mwenyezi Mungu alete nini? Amani. Hizi lori kupita hapa na mzigo hii ni pesa kwetu. Lori ikisimama itanunua chakula. Sasa kama lori haisimami, iko wapi pesa? Tusiombe Mungu? Ha? Tuombe Mungu. Ndio huyu imamu akaleta kunuti kwa shida ambayo kwamba ziko. Tuombe amani katika nchi zetu. Nchi zote ziko na shida ya vita. Hata sisi Kenya kunao matatizo. Kuna watu wameingia huko wanajisema ni Waislamu, piga, ua, maliza, nyonga, nini, yote yote ni shida hii inaingia. Wanafanya ni wengine, shida tunapata wengine. Watu wanaoua ni wengine, lakini shida ina miksi Waislamu wote. Mtu hataki kujua wewe ukiona Muislamu wewe ni adui yako. Uislamu si uadui, Uislamu ni amani. Sisi tuko katika Alislam, katika Masjidu Salam. Hapa ni Masjidu Salam, maana msikiti hunu ni msikiti wa amani, na sote ndio tukawa tuko kwenye amani, ndio tukaswali vizuri, tukaletewa kunuti, baadaye tukamswalia Mtumi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kumswalia Mtumi ndio mambo yote, ndio shida zote. Kupeana mikono ni kazi kubwa hii. Tumeambiwa taswafahu yadhhabu lghilla ankum, watu wapeane mikono, ile shida shida zote zitaondoka watu wakipeana mkono. Lakini siku hizi imekuwa ibada ya express, kila kitu express. Wanakuambia ukimaliza swala wewe kwenda na kazi yako, achana kuomba Mungu. Wanakutolea na dalili, fa idha qadaytum salat, fa idha qudiyat salatu fantashiru fil ardi. Lakini mbele umesahau wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kathiran. Mkimaliza swala mumtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi. Kwa nini tumekuwa express? Ndio shida pia imekuwa nayo ni express. Kufa pia imekuwa express, watu wanakufa express. Mtu utamuona ni mzima leo, naongea kidogo, nikifika pale mlangoni express. Sisi wenyewe tumetaka kuweka express, sisi wenyewe ndio tumemaliza swala. Wewe unamaliza unasema wewe inuka uende zako. Utamuomba vipi Mungu na wewe huko kwenye Mungu? Hapa tumesomewa hadithi al-ihsanu, imamu ametusomea an ta'budallaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Tumwabudu Mwenyezi Mungu kama kwa Mwenyezi Mungu yuko mbele yetu hapa. Mwenyezi Mungu yuko mbele. Wewe ukiswali, ukifanya ibada, kisia kwa Mwenyezi Mungu amekaa hapa mbele yako, unamuomba yeye, wa huwa yaraka, na yeye Mwenyezi Mungu anakuona. Nasema lakini Mungu ataona niona, ataniona mimi mtu wa hapa kuitwaje mji gani? Tazanga. Kisha amuone mtu wa Masaka, amuone mtu wa Kampala, amuone mtu wa Mombasa, amuone mtu wa wapi. Mungu huu mmoja ataona pahali pangapi? Sinakuja kwenye mawazo. Mungu mmoja ataona pahali pangapi? Mimi nataka kuuliza, si mnajua ile habari ile Natangaza tangaza katika madishi. Mtangazaji wa BBC anayetangaza ni wangapi? Mmoja. Mmoja tu anayetangaza. Anaonekana pahali pangapi? Dunia mzima. Pengine pale anapotangaza anaonekana na watu zaidi ya bilioni 1. Pale anayetangaza ule mtangazaji wa BBC anaonekana karibu watu bilioni 1 ndio wanamuona. Sasa ikiwa cha mwanadamu unakubali unamuona katika bilioni 1, je, Mungu hawezi kutuona sisi watu bilioni 1? Ha? Mungu anatuona. Na wewe ukimtaja Mwenyezi Mungu na yeye Mwenyezi Mungu anakutaja. Fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun. Ukimtaja Mwenyezi Mungu na yeye Mwenyezi Mungu anakutaja. Wewe utajwe na Mwenyezi Mungu ni ubora ulivyokuwa vipi? Mungu anakutaja. Wewe ni nani mpaka utajwe na Mungu? Ha? Si wewe naiba, wewe jambazi, wewe mwizi, wewe kila kitu, wewe unamaliza kila kitu. Lakini ukimtaja Mungu na Mwenyezi Mungu na yeye yakufanya nini? Anakutaja. Ukisema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, na Mwenyezi Mungu naye anakutaja wewe. Wewe ukitajwa na rais utasikia vipi? Rais aje hapa, rais wetu anaitwa Museveni, aje hapa katika hii kawanda aseme, bwana, mimi namtambua ule Abubakar na Umar, hawa ni watu wangu hawa. Hey, utakuwa vipi wewe? Nasikia raha. President leo amenitaja. Kiganda utasema vipi president amenitaja? President Jokamani amekutaja. President imekutaja. Ni rais wa dunia tu huyu, ni rais wa Uganda tu. Kesho tumeona mifano kina Umar al-Bashiri wako wapi? Kina Muammar al-Gaddafi wako wapi? Ni rais wa dunia wako, kesho atatutawali, kesho atakwenda. Je, Malikul Muluk Jalla Jalalu, Malikul Muluk, mfalme wa wafalme ambao kwamba haondoki, ambao kwamba yuko la yafna, hamaliziki, yuko milele na milele. Yeye ndio mfalme wa kila kitu. Huyu ni mfalme wa Uganda tu, yeye ni mfalme wa kila kitu, wa miti, wa mvua, wa mito, wa bahari, wa nyota, wa mwezi, wa jua, wa mbingu, wa ardhi, wa kila kitu, ndio mfalme. Akutaje wewe? Fadhkuruni adhkurukum, nitajeni mimi, na yeye Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atakutaja wewe. Umtaja Mwenyezi Mungu akutaje wewe bwana. Allahu Akbar! Ni neema kubwa Mwenyezi Mungu ametupa, hususan sisi watu wa tarika. Mwenyezi Mungu ametujenga kwa neema kama hizi ya kumtajataja Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu ametuinua, Mwenyezi Mungu ametupa haiba, Mwenyezi Mungu ametupa kung'ara. Angalia watu ukiingia msikitini, msikiti unaoswaliwa Mtume, msikiti unaotajwa Mwenyezi Mungu, msikiti ule hata kama ni mdogo, msikiti wa zamani, lakini utaona raha wewe, utasikia raha. Leo tumeona raha, tumeona watoto wadogo wamekuja, mabarobaro wako, wazee wapo, watoto wadogo wasichana wako, sijaona lakini nimewaza tu, na wasichana pia wako, na watu wazima pia wamefanya nini, wapo. Ni neema kubwa tumetangamana katika swala, katika swalatu Juma, ambapo kwamba ni fardhu ain, watu lazima wakusanyikane, wapeane message. Hapa tumemsikia imamu wetu baada swala ametupa message, iwe ni yoyote, ni harakati za Kiislamu, ni mwendo wa Kiislamu, ni kuchangia Uislamu, kama kuchangia futari ni jambo kubwa. Unafuturisha nyote, mnafuturu pamoja, watu wote wanatangamana, wanakuwa jambo moja. Ndio Uislamu. Uislamu watu washikamane, wawe ndio watasimu bihablillahi jamian wala tafarraqu, watu wawe ni kitu kimoja, watu wote washikamane kwa kamba ya Mwenyezi Mungu, watu wote wafuturu pamoja.
Si jambo baya watu kuletwa pamoja, watu wanaadhini pamoja, wanakula pamoja, wanafuturu pamoja, wanashikamana pamoja. Wanaume pia msikae kae, wale wasiokuwa na wake pia wanaoa. Si unakaa kaa tu siku zote mabibi wako we huoi, au wewe uko na nguvu ya kuoa bibi mbili bado unakaa nyuma tu unaogopa ogopa. Oweni ili kwa sababu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wawe ni wingi. Watu wanachengemka, watu wanafanya kazi wenyewe, wanajenga madarasa zao wenyewe. Ni jambo kubwa kupatikana mtu mnajenga madarasa nyinyi wenyewe. Siku hizi watu wamezoea kuomba, wanakwenda nje wanaomba, wenye kuiba wanaiba, wenye kupura wanapura, wenye kujenga. Mtu anasema mimi najenga msikiti, kumbe anajenga msikiti wake, nyumba yake wingi. Lakini ikiwa we mwenyewe ndani ya mfuko wako nyinyi wenyewe mumetoa, ni jambo kubwa sana hili. Mimi nawapa pongezi watu wa Masjidi Salam. Inshallah, wacha Mungu abariki kwenu nyinyi, wacha Mungu atengezee mambo yenu, wacha Mwenyezi Mungu kila milango ya kheri afungue, kila milango ya shari Mwenyezi Mungu aondoshe. Nchi zetu Mwenyezi Mungu azipe amani. Uganda Mwenyezi Mungu aipe amani, Mwenyezi Mungu aipe mvua, Mwenyezi Mungu aipe mali, Mwenyezi Mungu atupe pesa, Mwenyezi Mungu atupe utajiri, Mwenyezi Mungu atupe uwezo, Mwenyezi Mungu atupe imani ya kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu akidhie, kila mwenye shida Mwenyezi Mungu aondoshe, kila mwenye maradhi Mwenyezi Mungu aondoshe, kila mwenye deni Mwenyezi Mungu ampe uwezo wa kulipa deni yake, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amtengezee. Inshallah, mimi nimezungumza kidogo, mimi ni ndugu yenu, nafaa sifa kubwa, lakini kidogo dogo tu. Mimi ndugu yenu naitwa Muutaman bin Said Muhammad Albeidh, ni mwalimu, niko Kanai. Tumefuatana na amiri wetu wa safari ambao kwamba ndio mzee wetu Sayyid Muhsin bin Ali Al-Aidarus Abu Alama, huyu ndo amiri wetu, pamoja na kufuatana na Sheikh Al-Ustadh Fadhil Muhammad Umar.
Assalamu alaikum.
Tumefuatana na Sayyid Abdurrahman Gunume kutoka Mombasa au tumefuatana na Sayyid Ali bin Muhsin Al-Aidarus, tumefuatana na ndugu yetu kutoka Masindi Sheikh Rajab, naye mashallah mwanafunzi wetu.
Assalamu alaikum.
Tuko na Sayyid Muhammad Jamalilele, huyu atoka Komoro, ametoka Komoro, amekuja kusoma kwetu, amemaliza sasa hivi amefuatana na sisi kwa dawa.
Assalamu alaikum.
Sheikh Shaban mnamjua ni wenu. Tuko na ndugu yangu Sayyid Ustadh Saleh Al-Arif, kwa ndugu yangu tuko pamoja madarasa.
Assalamu alaikum.
Tuko na Sheikh Abdul Majid kwa kwamba ametufuata, yeye ni mtu wa Arua na Kampala, hatujui kwake ni wapi, lakini ametufuata naye. Tuko na kijana wetu ambao kwamba ndio dereva wetu Fahad Inshallah. Tuko na mtoto wetu pia mwanafunzi wetu Idris ametufuata naye, ni cameraman anaturekodi rekodi. Tunawaomba tu, tuko na YouTube yetu ya mkitaka hutuba zetu, mambo yetu, kasida, maulidi, kila kitu, dhikri, YouTube ambayo kwamba inaitwa Majma ul Ahbab. Majma ul Ahbab, ingia kwenye YouTube utapata Majma ul Ahbab. Kisha katika ile Majma ul Ahbab ukiona, tunaomba ufanye subscribe pale, ubofe tu wewe meza, utapata, utakuwa kila siku unapata zile meseji zetu zote katika subscribe. Bofa katika Majma ul Ahbab, itakuwa wewe direct tukituma kitu unapata na wewe unafaidika. Inshallah mtatusamehe, tungalikaa na nyinyi, tuko na makatibu wazuri ambao kwamba wenye kuongea vizuri, lakini bado safari yetu inakuwa ndefu. Saa hii alasiri tunatakana tuwe Masaka, kisha tunatakana tufuturu Kampala, kisha kesho tunatakana Jinja, Kisha twende Tororo, kisha tuanze Kenya kule Busia, Bungoma, Mumias, Kakamega, mpaka kote huko Kenya. Ni nyingi safari za Kenya, lakini kubwa tunaomba dua kwenu nyinyi. Nyinyi mtuombee dua, inshallah Mwenyezi Mungu atupe uwezo, inshallah Mwenyezi Mungu atupe nguvu, inshallah Mwenyezi Mungu atutengezee mambo yetu. Na tunawakaribisha pia muje kwetu muone madarasa zetu, muje Mambrui, ambao kwamba Mambrui baada ya kufika mwanzo utafika Nairobi, kisha uje Mombasa, kisha uje Malindi. Si tunatoka huko mbali tumekuja kwenu, wewe hutaki kuja Malindi, kisha ndio ufike Mambrui. Malindi na Mambrui ni kilomita 11. Kwa hivyo tunawaomba mfike mtusalimie, na yote mwenye kutaka mawasiliano yetu na nyinyi, Sheikh Shabani atamuona, atampa contact zetu. Na ukitaka pia kuungwa katika grupu za Majma, tuna Majma grupu za WhatsApp pia utamuona Sheikh Shaban, yote mtaungwa. Sijui sasa. Na hapa tuna utabaruku kidogo ya Imam Shaban msikiti hapa kidogo.
Alhamdulillah.
Allahu akbar, la